Yo, nyingine tena kwenye SYLI ClassicTv, Mheshimiwa Temba, utakumbuka way back TMK au vipi? Mapanga sha ni aje mheshimiwa?
Bwana fresh kabisa.
Kama kawa.
Mungu anasaidia.
Eh, bwana umenizidi urefu kinoma yani.
Ah, ni kawaida. Si, maisha wewe unavyozaliwa wewe mfupi mimi mrefu, jambo la kumshukuru Mungu.
Au vipi? Eh? Sawa. Mimi nataka tuanzie kwenye kwa nini ulijiamua kujiita mheshimiwa mzee?
Ah, mimi sikujiita, niliitwa. Wakati niko jeshini nimerudi, yule mwenzangu naimba naye alikuwa ametoa nyimbo akawa anajiita bwana mkubwa. Kwa hiyo marafiki zangu wakaniambia huyu kwa sababu ametoa nyimbo afu ni hit song, wewe inabidi ujiite mheshimiwa. Kwa hiyo jina likawa limepita. Yeah.
Jina mpaka sasa hivi linadumu mzee.
Yes.
Sawa. Wanaume TMK mmekuwa mnafanya mziki wa matamasha tu sasa hivi, kwa nini?
Yeah.
Mnafanya matamasha tu sasa hivi, kwa nini?
Ah, kwa sababu yametukuta ndo wakati tumejiunga upya naweza nikasema. Ndio maana tunafanya matamasha makubwa kama haya, lakini tunafanya kazi yoyote ambayo inakuja mbele yetu, iwe tumeandaa iwe imeandaliwa, wherever, any kind of work tunafanya.
Sawa. So far unafanya WasafiFestival sasa hivi. Huenda kipindi ambacho wewe unafanya game, DiamondPlatnumz alikuwa bado hajaanza mziki. Sijui kama unanielewa. Wewe ukiwa moja kati ya ma legend ambao wamewa-inspire vijana wengi kufanya music, unaizungumziaje?
Ah, cha kuzungumza sina. Unajua kila kitu kina wakati. Sisi tulikuwa tuna wakati wetu, mimi nilikuwa na wakati wangu. Na sasa hivi ni wakati wa Platnumz, naweza nikazungumza naye, umri utaenda, atawaachia wengine. Kwa hiyo siwezi kuzungumza chochote. Kila jambo lina wakati. Huwezi kushindana na umri, huwezi kushindana na wakati. Unaweza kushindana nao ukajitahidi, ukajitahidi, lakini ukishafikisha miaka kadhaa energy inakuwa imepotea.
Kipindi ambacho nyinyi mnafanya music, media zilikuwa chache, lakini zilikuwa bado hazijaanza kufanya matamasha makubwa kama sasa hivi. Sijui kama unanielewa. Lakini kilichopo sasa hivi ni kwamba kila media ina msanii wake. Wewe moja kati ya wasanii ambao mmeanza mziki kitambo sana. Tuzungumzie kipindi ambacho nyinyi mnafanya matamasha na sasa hivi media kumuown msanii ina affect vipi game la mziki?
Affect ataiona mtu ambaye imemletea effect. Lakini vivyo ni changamoto, maana kuna baadhi hata ya media zilikuwa zina watu wao wao tu. Kuna wengine hawawezi kusurvive, mtu ana kipaji anauliwa. Mtu ana kipaji hapewi nafasi. Kwa hiyo hii ni changamoto nayo imeletwa. Unaelewa bwana? Ndio maana wanasema hawa ni mapinduzi kwenye muziki. Wanasema hii ni yetu sote. Mimi nawapongeza kwa hili. Sababu kuna media zinamuentertain mtu mmoja tu miaka 10. Hata kama alikuwa na uwezo umeisha, mwingine ana uwezo analazimishwa tu. Kwa hiyo mimi naweza nikasema kwanza nawapongeza kwa jambo hili. Ni mazuri.
Kwenye aso zako za mziki kuna sehemu yoyote ambayo ulibaniwa mzee?
Hapana, kwa sababu kipaji changu sio cha kubembeleza, ni kazi.
Eh bana, tulikuwa na Mheshimiwa Temba kwenye SYLI ClassicTv. For any comment, to check Instagram, Facebook, you already know. I.